Hello mtazamaji wa Nteze Media, tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa ya Ijumatatu bora kabisa. Siku ya leo Nteze Media kupitia Nje ya Box tunatazama kikosi cha Simba ambacho kimesafiri kutoka mkoani Ruangwa Lindi kukipiga Namungo FC pale Lindi. Yes, mnyama Simba amesafiri na kikosi cha wachezaji kadhaa ambao wamesafiri kwa mkoani Lindi kukipiga na timu ya Namungo. Ikumbuke mnyama Simba mchezo wake tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 dhidi ya Dodoma Jiji umeahirishwa mchezo huo kwa sababu Dodoma Jiji walipata majeraha kwenye ajali ambayo walipata wakitokea Lindi kuingia jijini Dar es Salaam. Mnyama Simba chini ya kocha Fadlu Davids wamezungumza, na pia kikosi ambacho huenda kitacheza kwenye mchezo ujao ni urejeo ambao fununu zinasema Kibu Dennis mkandaji huenda akawepo kwenye huo mchezo ambao ikumbukwe michezo kadhaa nyuma, mchezo wa Fountain Gate FC pale Tanzania kwa raha alikosekana, na mchezo wa mnyama Simba dhidi ya Tanzania Prisons by KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam alikosekana. Tusubiri tuone mchezo wa tarehe 19 mwezi wa pili 2025 Simba dhidi ya Namungo FC pale kwenye dimba la Ruangwa. Kikosi ambacho kimesafiri golini Pimpin Kamara, Musa Kamara, mabeki wa kati Shema wa Mfondo, Razak Hamza. Yes, mabeki wa pembeni Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, katikati ni Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma pembeni. Yes, watacheza mabeki wa kati ambao hawa Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma wanafanya interception na mipira na wanasaidia kuzuia mabeki wa kati ya Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Upande wa juu ni Elie Mpanzu Kibisa wala anacheza na Jean Charles Ahoua akiwa na Kibu Dennis au Ladack Chasambi Wonder Kid Junior Leonel Ateba anafanya vizuri kabisa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kumbuka mnyama Simba ana clean sheet kwa upande wa Pimpin Kamara ana clean sheet 14 katika mechi 18 ambazo amecheza kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kizuri zaidi ambacho kinavutia watu wengi na mashabiki wapenzi ni performance ya Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Yusuf Kagoma kwenye performance ambayo wanaifanya kwenye michezo yote ambayo wanaifanya kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kukumbusha kizuri zaidi ambacho tia wengi zaidi ni kikosi ambacho Jean huwa anacheza na pia kupitia kocha Fadlu Davids performance anaionyesha, na pia kwa upande wa Elie Mpanzu kitu ambacho anakifanya kwenye michezo ya ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kizuri zaidi ni yale mazuri ambayo wanafanya kupitia kikosi chao, lakini pia mabeki wanafanya kazi nzuri kabisa. Kwa upande wa Abdulrazak Hamza, Shema la Mfondo, Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, upande wa Chamou Karaboue fanya mazuri kabisa. Nteze Media kukumbusha muda wote kupitia Nje ya Box, na sisi tunafanya kazi bora kwa ajili yenu na muda wote tupo kwa ajili yenu kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Hii ni Nteze Media. Pita kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram au pita kwenye page ya Nteze Junior pale Instagram. Matokeo ni mazuri kabisa. Shukrani sana kwa watu wangu wa Arusha wote, Dodoma, Tanga wanafuatilia kupitia Nteze. Comments zenu naziona, shukrani sana kwa dhati, na hii ni kazi bora muda wote kwa ajili yenu. Hii ni Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako muda wote.